Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba siku ya jana tuliweza kuona Tanasha Donna Oketch akiweza kufika kule nchini Nigeria na kuweza kufanya mambo kadha wa kadha katika game yake ya muziki. Sasa kwa taarifa nilizozipata ni kwamba Diamond ambaye sasa hivi tunajua kabisa anaandaa album yake ambayo sasa hivi anataka kuja kuitoa, na pia huyu ni anawania tuzo ya BET. Ni kwamba katika albamu hiyo iko katika maandalizi ya mwisho mwisho. Sasa kitu ambacho kinasemekana kwamba naye Tanasha Donna Oketch ameanza harakati za kuweza kutengeneza albamu yake na tayari ameelekea kule nchini Nigeria. Katika kawaida wasanii wengi wamekuwa wakienda katika hizi nchi ambazo zinafanya poa sana katika swala zima la muziki ili kuweza kupata kolabo na wasanii wa nchi hiyo ili kuweza kukuza jina lao, lakini pia kuweza kupata mashabiki kila kukicha. Na taarifa niliyoipata ni kwamba naye Diamond naye pia anataka kujiandaa kuelekea huko nchini Nigeria kwa ajili ya kuweza kumalizia album yake. Nikukumbushe tu Diamond aliwahi kwenda kule nchini South Africa kwenda kurekodi baadhi ya vitu fulani fulani hivi, na aliweza kuambatana na mtu mzima anaenda kwa jina la Stukizi katika swala zima la kuweza kuweka sawa mipango yake ya muziki. Lakini baada ya hapo tukaona Harmonize aliwahi kwenda kule Nigeria, lakini baada ya hapo akaelekea kule Zanzibar. Naye Diamond baada ya kutoka kule South ambako pia tunajua alikutana na Zari, akaelekea Zanzibar alikokuwepo Konde Boy, na kufika tu baada ya hapo Harmonize akaamua anyanyue na kuelekea Nairobi. Sasa nikukumbushe tu ni kwamba Harmonize na Diamond ni washindani wakubwa sana katika game ya muziki na ni watu ambao wanashindana kweli kweli, na kila mtu hakikisha kabisa kwamba anatoa album yake mwaka huu. Sasa nikukumbushe tu ni kwamba Alikiba alitoa taarifa kwamba atakuja kutoa album yake kabla ifikapo mwezi wa 6 itakuwa tayari, itakuwa imeshakuwa tayari album yake hiyo. Sasa kitu ambacho kinaonekana ni kwamba Tanasha naye pia anataka kuandaa album yake kwa sababu kuna vitu fulani hajakamilisha, ikiwemo baadhi ya video kwa baadhi ya wasanii, kwa sababu najua tayari alishaenda kule Nigeria na baadaye akarudi Kenya, na baada ya hapo akaja akamwambia mashabiki kwamba bado mambo hayajakaa sawa sawa, lakini album iko vizuri, iko katika hatua za mwishoni. Sasa ukiachilia mbali katika issue nzima ya career ya muziki, nikukumbushe tu ni kwamba Tanasha Donna Oketch na Diamond sasa hivi maelewano hamna kabisa, na hata ukienda katika page ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond unakuta Tanasha amemfollow, amemblock Diamond, lakini Diamond hajamblock Tanasha Donna Oketch. Unajua Simba huaga hanaga mambo kama hizo za kumblock, lakini kuna sababu iliyomfanya Tanasha mpaka akaweza kumblock. Lakini pia ukiangalia kwa karibu ni kwamba chanzo cha haya yote kutoelewana kati ya Diamond na Tanasha ni kuhusiana na swala zima la mahusiano mapya au mahusiano ya siri kati ya Diamond pamoja na Zari. Nikukumbushe tu ni kwamba Zari aliweza kutembelewa na Diamond alivyoenda kule kodi, kama nilivyokuambia hapo awali, aliweza kwenda kule South Africa na akaweza kumtembelea Zari pamoja na wanae Tiffah pamoja na Nillan. Lakini baada ya hapo tukaona Diamond alikuwa karibu na kuna picha ambazo meneja wake Sallam SK Mendes aliweza kuzivujisha picha hizo, na kitu hicho kinaonekana kabisa kwamba Diamond na Zari wanatoka kimahusiano siri kwa siri, yani kwa siri kabisa, na ndio maana wanaficha ili Tanasha asijue. Na baada ya kuona kwamba Tanasha sasa kama amekasirika na ameshamblock, maana yake tayari ashajua michongo yote, wakaamua weke hadharani, na baadaye Diamond akaweza kumuita Zari hapa Tanzania kwa ajili ya kuweza kufanya mambo fulani, lakini sio mambo hayo yaliyomleta kama issue nzima ya ubalozi, hapana. Hata pia mambo ya kifamilia nayo pia yaliweza kumleta. Simba kama Simba mwenyewe ameonekana kuwa kimya kuhusiana na jambo hilo kwamba atakuwa amerudiana na Zari, lakini Kwa hiyo issue ambayo inakuja kuonekana sasa hivi ni kwamba Zari pamoja na Diamond wanatoka kimahusiano, lakini sasa ni kwamba inasemekana Zari tayari ashamwaga wino kwa Dark Stallion kwa mara nyingine. Kwa hiyo ni kwamba Diamond pamoja na Zari penzi ni kama limeingia doa hivi, na doa hilo limeonekana kabisa kwamba Zari ameonekana bado hajamuelewa vizuri, Zari bado hajamuelewa vizuri Diamond, kwa sababu inaonekana pengine anaweza akamsaliti kwa namna yoyote ile, na anaweza akamsaliti katika engo mbalimbali. Nikukumbushe tu ni kwamba Zari na Diamond walifanikiwa kupata au kubarikiwa kupata watoto wawili. Kwa hiyo ni wale watoto ambao wanaofanya waungane na pia kuweza kuonana mara kwa mara, na pia inapobidi kuonana basi wanaonana. Lakini sasa ni kwamba Dark Stallion inaonekana bado iko katika moyo wa Zari, kitu ambacho kinamfanya Diamond kuweza kuweka issue hii hapa kuwa private ni kwamba bado hajaelewa kama Zari anaweza kuachana na yule jamani kwa jina Dark Stallion ili aweze kuwa naye kabisa na kuwa kama mama wa familia. Lakini mwisho wa siku inaonekana kabisa kwamba Zari bado hajatulia, na vitu ambavyo viliwafanya mpaka wagombane ni kuhusiana na issue nzima sana ya simu, ambapo inaonekana kwamba Zari alikuwa anatoka na mwanaume mwingine kimya kimya, huku Diamond alikuwa hajui, na baada ya hapo akaja kufumania message, na vitu ambavyo vinamfanya Diamond kuchukia zaidi ni kuona kwamba unampa kila kitu unayempenda, afu mwisho wa siku anakudharau, anatoka na mtu mwingine. Ni issue ambayo inauma sana, na ndio maana Diamond akaamua kuachana na Zari na kuweza kumpiga matukio kama yote, na Zari akaamua kusepa. Sasa baada ya Zari kusepa ni kwamba Diamond akaanzisha mahusiano mengine na Tanasha Donna Oketch. Baada ya kuanzisha mahusiano mengine na Tanasha Donna Oketch, kwa bahati nzuri, na kusema ni bahati nzuri kwa sababu ni baraka za Mwenyezi Mungu, wakaweza kujipatia mtoto wa kiume na kwa jina la Naseeb Junior. Sasa baada ya kuzaliwa Naseeb Junior, ni kama upepo ukawa umechange kidogo kwa Diamond, ni kwamba alikuwa na Tanasha and then Zari akaona hapana, isiwe kesi, akaona aanze mahusiano na watu wengine. Lakini anyway ni siku moja tu ambayo tuliona Zari aweze kuingia live na kuongea kwamba Diamond atoe matunzo na vitu kama hivyo na nini, lakini all in all ni kwamba Diamond na Zari ni watu ambao wanaheshimiana sana, lakini pia ni kwamba ni watu ambao kiukweli wanapendana sana, hata kama ni matatizo yote yaliyotokea wanapenda, kwa sababu endapo tu mtu mmoja anamhitaji mtu mwingine, basi inakuwa respondi inakuwa ni kubwa sana tofauti na hawa wengine. Na ndio maana unaona kabisa kwamba Diamond na Zari unaona ni kama wako karibu, kwa sababu wale watoto wawili ndio wanaofanya waungane. Lakini isingekuwa watoto basi ngoma ingekuwa imepita kama ilivyokuwa kwa Wema Isaac Sepetu ambaye alipita kushoto na kila mtu akachukua majukumu yake. Kwa hiyo nataka kusema hapa ni kwamba Tanasha Donna Oketch kuelekea kule nchini Nigeria, naye Diamond kwa sababu tunajua bado hajaelekea kule nchini Nigeria kwa ajili ya kufanya kazi zake za kimuziki, inawezekana pengine anaweza kaungana na Tanasha Donna Oketch tukaona wamekuwa pamoja pia, lakini sidhani kama wanaweza wakanuniana na pia wanaweza labda wakaoneana aibu au labda kutosalimiana. Inawezekana lazima watakutana tu na pia kuweza kufanya mambo mbalimbali. Lakini kingine ni kwamba Tanasha Donna Oketch nadhani tayari asha move on, na pia sasa hivi anajiandaa kuweza kufanya vitu vingine kabisa kama ni kufanya muziki na pia kutojihusisha tena katika mahusiano ya kimapenzi na Simba ambaye anaonekana kabisa kwamba yeye haeleweki. Nikisema haeleweki ni kwamba yuko na Zari na yeye Tanasha hamuelewi. Kwa hiyo cha msingi wewe dondosha mwenyewe kuhusiana na hili. Je, ni kweli Diamond na Tanasha wataungana huko Nigeria? Tukutane katika next update. Hakikisha na subscribe, share, like na kucomment.